Mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tuko tayari kukupa taarifa za Nipashe Wikendi. Mtazamaji, tukitumai kwamba siku yako imekuwa na matumaini kama yangu ilivyokuwa katika siku hii ya leo. Kama ulivyokuwa unafuatilia kipindi Jumamosi iliyopita, kwa tunazungumza kuhusu mjadala muhimu sana kwamba je, wakati mtu anaamua kwenda kuoa ama kuolewa, anaweza angalia yote, lakini akifeli mtihani wa kuzingatia ukoo wa sehemu ambayo mke wake anatoka ama mume wake anatoka, huenda akajaribia katika ndoa yake. Ndoa yake ni kwamba mikosi mingi iliyopo ndani ya familia inaweza kuepukika kiurahisi kama utaepuka kuolewa na mtu ambaye ukoo wake si mzuri, au kwa ufupi familia yake si nzuri. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kwa kirefu zaidi. Nambari ujumbe fupi ni 22422. Nenda katika mtandao wa X, hashtag yetu Nipashe Wikendi.
Picha za CCTV zaonesha polisi walivyokawia kumpeleka Albert Ojwang hospitalini Mbagathi. Wanajeshi wawili wafariki kwenye ajali ya ndege ya mafunzo ya kijeshi huko Ndavaya, kaunti ya Kwale.
Tuliumia sana na hizi magari zilikwama, zilipata matatizo, tukalala nje. Pesa yetu imeenda, hii ni mwaka mwingine. Wanasema endelea kuongejea tu, mlipeana namba, pesa itakuja tu.
Madereva waliosafirisha mitihani ya kitaifa mwaka jana walia wakitaka walipwe pesa zao.
With that budget, we can only be able to cover 13 courts.
Hakimu aliyeuawa kotini Makadara akumbukwa, idara ya mahakama ikitaka pesa zaidi za kuimarisha usalama.
Na mtazamaji, karibu. Mwenzangu ni Yulanzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, runinga ya Citizen imepata picha za kipekee ambazo zinaonyesha namna maafisa wa polisi waliomfikisha marehemu Albert Ojwang katika hospitali ya Mbagathi hawakuwa na haraka licha ya madai ya polisi kuwa aliondoka kituo cha Central akiwa na majeraha yaliyohitaji huduma za dharura. Kanda hiyo imethibitisha polisi walichukua zaidi ya dakika 20 kumpeleka katika chumba cha dharura ambako wauguzi walithibitisha tayari alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7:35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote. Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali. Dakika mbili baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7:46 usiku huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8:10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8:15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7:39.
Marehemu Ojwang aliwasili saa 7 na dakika 35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central. Kwingineko, mshukiwa Samson Talam ambaye ni afisa mkuu kituo cha Central anayezuiliwa na polisi kupitia mawakili wake amekana kuhusika na kifo cha Ojwang akidai kuwa alikuwa amemwachia majukumu mdogo wake wakati mshukiwa alifikishwa kituoni.
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, bila shaka taarifa Gatete Njoroge itaibua maswali mengi na tunatarajia kwamba majibu yatapatikana kwa haraka iwezekanavyo wakati taifa linasubiri kupata kwa yakini ya kipi kilichofanyika hadi kupatikana kwa umauti wa marehemu Albert Ojwang. Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa makanisa wa Kipentekoste nchini PVK umelaani vikali mauaji ya kikatili ya mwalimu Albert Ojwang akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Wakati huo huo, baraza la wazee wa jamii ya Waluo jijini Nairobi pia limelaani msururu wa visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana akiwemo Ojwang.
Pentecostal Voice of Kenya also demands that the government enacts and implements comprehensive statutory and policy reforms in the security sector that will put an end to these extrajudicial killings once and for all, and uphold the sanctity of human life.
Because it is now too much. And when we lose these young people, where is our future and the future of the country Kenya?
Na mtazamaji, na mbali na masuala yanayofungamana na kifo cha Albert Ojwang, tunaelekea pwani ambapo wanajeshi wawili wamefariki kwenye ajali ya ndege ya mafunzo ya kijeshi katika eneo la Ndavaya, kaunti ya Kwale. Ndege hiyo aina ya Grob 120I ilianguka katika kijiji cha Viramboni, wadi ya Ndavaya, kaunti ndogo ya Kinango. Inasemekana kuwa ndege hiyo ilipata hitilafu za kimitambo katika safari ya mafunzo. Kamishna wa kaunti ya Kwale Steve Orinde amesema kuwa uchunguzi zaidi unaendelea kubaini kilichosababisha ajali hiyo. Na madereva waliosafirisha mitihani ya kitaifa mwaka uliopita wanasema bado hawajalipwa pesa zao. Madereva hao wakiwemo maafisa wa polisi wanasema jitihada zao za kuzungumza na wahusika zimegonga mwamba kwa miezi 8 sasa, kila siku wakiambiwa wangoje. Crispin Otieno ametangamana na madereva hao mjini Kisii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mitihani ya kitaifa ikiwa mojawapo ya shughuli inayohusisha sekta zote ikiwemo ya usalama. Kila mwaka nyakati za mtihani, madereva hupewa majukumu makubwa ya kurauka katika maeneo ambayo mitihani hiyo huchukuliwa kabla ya kusafirishwa hadi shule mbalimbali. Ajabu ni kwamba madereva hao hususan kutoka kaunti ya Kisii walioshiriki zoezi hilo mwaka jana Oktoba, hadi sasa hawajalipwa. Hapa tunakutana na baadhi yao wakiwa kazini.
Na tukijaribu kuulizia labda hao watu wa sub county hao wanahusika na mambo ya education, wanasema endelea kuongojea tu, mlipeana namba, pesa itakuja tu. Lakini sasa tunashindwa, hii budget inaendelea kuisha, ni kama hii mwezi inaendelea kuisha, sasa tuingie mwaka mwingine hakuna pesa inaingia.
Tulikuwa na matarajio makubwa sana, hiyo pesa ingetusaidia kwa ajili tuliumia sana, hizi magari zilikwama, zilipata matatizo, tukalala nje, pesa yetu imeenda. Hii ni mwaka mwingine pia wanatarajia tutawashughulikia kwa hii mtihani inayokuja. So tuko na mauchungu, hiyo pesa yetu hatujapata.
Mwingine hapa anasema kwamba tangu mwaka 2023 alipofanya kazi hiyo pamoja na mwaka 2024 hajalipwa hadi leo.
Sasa mimi nashindwa kwa sababu kama tulikuwa tunafanya hii kazi pamoja na walimu na wale walikuwa wanapeleka mitihani. Sisi madereva ama mimi dereva sijawahi kulipwa hiyo miaka 2.
2023 na 2024 mimi sijawahi kulipwa pesa.
Kazi yao.
Tulifanikiwa pia kuzungumza naye dereva ambaye ni afisa wa polisi.
Ministry of Education waangalie na watulipe pesa zetu kwa sababu tulifanyia kazi. Hiyo ni tiresome exercise. Masaa ya kuamka ni mapema sana. Sometimes unakuta terrain za barabara ni mbaya, unang'ang'ana kufikisha mtihani.
Kilio sawa na hicho pia kinasikika kutoka kwa walinzi wa shehena za mitihani. Juhudi zetu kuzungumza na maafisa katika Wizara ya Elimu ziligonga mwamba. Kwa madereva hawa, ngoja ngoja inazidi kuumiza tumbo. Mpaka sasa wajui pa kuanzia wala kumalizia. Hawajui ni nani atakayeingilia kati ili wapate malipo yao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba tume ya huduma kwa idara ya mahakama JSC ngali inasema kuwa inahitaji kuongezewa mgao wa bajeti ili kuimarisha usalama wa kotini pamoja na maafisa wa idara hiyo. JSC inalalama kuwa tangu mauaji ya hakimu mkuu Monica Kivuti katika mahakama ya Makadara mwaka jana, bado kuna baadhi ya maafisa wa kotini wanaofanyia kazi kwenye mahakama ya Mahema. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Moja sasa tangu hakimu mkuu Monica kupigwa risasi na kuuawa alipokuwa akitekeleza wajibu wake katika mahakama ya Makadara. Matokeo ya uchunguzi sasa ikionyesha kwamba marehemu hakimu alifuata sheria hadi mwisho. Baada ya kifo chake, mahakama ilipendekeza msururu wa hatua za kuhakikisha usalama wa maafisa wake na raia wanaofika kwao kutafuta haki.
Her legacy continues to remind us that justice must never come at the cost of safety.
Mwaka mmoja baadaye, JSC inasema baadhi ya hatua hizi zimetekelezwa huku kazi zikiendelea. Changamoto kuu iliyosalia ikiwa ni msongamano mahakamani.
Court stations that operate from makeshift structures and have no alternative premises where court business can be discharged. So even as we speak this morning, we have 8 court stations that are still operating in makeshift structures. If I can mention them, we have Mavoko, we have Ngong, we have Lodwar, we have Ruiru, we have Kakuma, we have Kabarnet, we have Kenol and Marsabit Law Courts. So as a commission, what we try to do is to engage the county administration, basically the county commissioners.
Hata hivyo, JSC inasema changamoto za usalama mahakamani zinaendelea. Mahakama nyingi hazina uzio na kuwaweka maafisa hao katika hatari zisizoeleweka. JSC pia inasema iko mbioni kukamilisha sera ya usalama ya mahakama ambayo itaongoza itifaki na viwango vya usalama katika taasisi zote za mahakama. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Nao viongozi wanaoegemea serikali sasa wametetea vikali michango wanayofanya sehemu mbalimbali humu nchini, wakisema kuwa hawana makosa kuimarisha maisha ya Wakenya. Katika michango waliyofanya Makueni na Bungoma, viongozi hao wamemshtumu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakisema anaendeleza siasa mbaya. Laura Otieno na kina cha taarifa hiyo.
Licha ya maswali kuibuka kuhusu chimbuko la pesa zinazotolewa katika michango mbalimbali, viongozi wanaoegemea serikali wameapa kuendelea na michango hiyo. Katika mchango kwa kundi la kina mama uliofanyika eneo la Sirisia, kaunti ya Bungoma, viongozi hao walipuuza madai ya ufujaji wa fedha za serikali ambazo zinadaiwa kutumika katika michango hiyo.
Ati wanatuuliza maswali, ati tunatoa pesa wapi? Wacha tuwaambie, hatutegemei mshahara peke yake. Sisi ni wakulima, sisi ni wafanyi biashara mashuhuri, na pesa zetu ni zetu na raia wenye utupigia kura.
Bungoma muko mumesema na mumeamua, sio? Wale wa kabila watashindwa, watatushinda.
Semi za hivi punde kuhusu ushirikiano kati ya binamu zikimtia Gachagua motoni.
Wangapi wanasema tutam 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 tutam?
Naibu Rais Kithure Kindiki ambaye aliongoza hafla ya mchango kaunti ya Makueni akiwaonya Wakenya pamoja na wanasiasa dhidi ya kushirikiana na wale wanaoeneza siasa za utengano.
Kuna watu nimeona wananyemelea ndugu yangu mkubwa kujaribu kumdanganya na kumuingiza kwa siasa ambazo sio siasa za type yake, kwa sababu Kalonzo ni mtu ya heshima. Hata wanasema sijui cousin, sijui nini.
Kati ya mimi na mtu ya mitego, nani anakaa kama rafiki ya Wakamba?
When elections come, we have an opportunity to assess those who have worked, those who have delivered. We give them another mandate. If they have not, we also have the opportunity to replace them. But between now and then, we must support all our leaders to work for us.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo Laura Otieno, tutakachukua mapumziko mafupi, tutarudi na taarifa nyinginezo, lakini hapa jumbe nyingi tu sana zikizungumza kuhusiana na taarifa yake Gatete Njoroge, watu wakisema sasa Inspekta Jenerali wa polisi awe ameona huwa ukanda wa CCTV, watu wa IPOA wameona ukanda wa CCTV, tunahitaji waitishe kikao cha wanahabari watueleze mengi kuhusiana na kile ambacho kimeonekana. Jumbe kweli nyingi tutazisoma baadaye, lakini kumbuka pia kama nilivyokufahamisha, baadaye itakuwa tunaendeleza mada ya Jumamosi iliyopita ikiwa ni swala la kuzingatia ukoo kabla ya kuoa ama kuolewa. Naam, karibu tena mtazamaji. Mtaa wa Kwa Nyumba huko Jomvu, kaunti ya Mombasa ni mojawapo ya mitaa iliyokuwa ikikumbwa na changamoto za usalama. Wahuni na magenge ya vijana walikuwa wameuteka mtaa huo, ila juhudi za kubadili mtaa huo kupitia ajira zinaonekana kuzaa matunda baada ya vijana zaidi ya 200 waliokuwa wakijihusisha na uhalifu kuamua kubadilika, na sasa ndiyo kielelezo chema kwa mradi wa kufuga samaki na kupanda miti. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, kamishna wa polisi Jomvu amesema kuwa kwa miezi 6 hakuja kuwa na tukio la utovu wa usalama mtaani humo.
Kwa picha ya angani ni mtaa wa Kwa Nyumba Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa. Mandhari tulivu, ila kwa miaka mingi mtaa huu ulitambulika kama mojawapo ya mitaa ambayo wahuni hujificha na kuwakosesha wenyeji usingizi.
Insecurity ilikuwa juu sana. So nikaona the best thing, kwa vile hawa vijana wako idle, ni vijana wanatumia drugs, ni vijana wana kitu ya kufanya, tukaona tutengeze kikundi.
Kikundi hicho ndicho sasa kimekuwa mwanga wa hewa ya utulivu baada ya kuanzishwa kwa mradi wa kufuga samaki. Mabwawa haya ya samaki 29 yamechukua nafasi ambapo magenge ya wahuni yalikuwa yanatumia kuvuka kutoka ng'ambo moja ya bahari hadi nyingine.
Almost 40% of the harvest, apart from the 60% ambayo tulikuwa tumeitishwa kama order, tumeweza kuuzia watu wa area.
Kwenye nimefikia nashukuru Mungu kwa sababu nimejua vitu vingi kupitia huu mradi.
Vijana hawa hulisha samaki kila siku na kuhakikisha usalama umedumishwa, na mwisho wa siku wanajipatia kibaba cha kusukuma gurudumu la maisha.
Community imekubali mradi, maanake ni mradi wa kipekee, ni mradi ambao unapea vijana changamoto na kazi ya kufanya.
Kamishna eneo la Jomvu Dolphin Wanzala Okondo amesema kuwa mradi huu umesaidia wengi kubadilika na hata kuchangia baadhi ya vijana kuanzisha miradi yao ya ufugaji wa samaki ili kujitegemea.
Previously we had juvenile gangs terrorizing villages around there, but through this project, crime reduction has been experienced in Jomvu. The said youths are also working closely with the local administration, chiefs, Nyumba Kumi, the whole system of administration and security, other security organs.
Na tunazidi kwamba Mungu tupate zaidi wengine kuajirika na kuacha kutegemea nafasi za serikali za kazi za juu.
We are hoping to do much more than this. Probably we'll do walkboards on top of the ponds. We have some trainings for the students, for the local community. Maybe if we extend towards that end, we do some water sports activity. The creek is a beautiful place, but it's idle.
Kando na samaki, sheria na kanuni za kila anayefanya au kuwekeza katika mradi huu ni sharti kila Jumamosi kujiunga na zoezi la kupanda mikoko ili kutunza mazingira.
We plant trees. We have a nursery. So conservation after we came in is in top gear.
Ni mradi ambao umeleta ajira kwa vijana katika mtaa huu pamoja na kutatua changamoto ya usalama. Kwa sasa majirani wanaozingirwa na mradi huu wanaweza kulala na kuamka bila ya bughudha yoyote. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mikindani, kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, lakini jumbe ni nyingi tu sana kuhusiana na taarifa za leo. Hata kuna baadhi ya walimu wanasema walisimamia mtihani mwaka 2023-2024 na hawajalipwa hadi kufikia sasa, na kuna mwingine anauliza Gatete, kuna mahali amesema wanaonekana wakiongea kwa simu, je, hakuipata sauti, ilikuwa wanaongea nini? Wanauliza, huenda ikasaidia sana katika kujua ukweli uliofanyika. Bila shaka mtazamaji, maoni ni mengi, itachukua mapumziko mafupi, tarudi na mengi zaidi baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tuendelee na taarifa za Nipashe Wikendi, ambapo gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ametoa wito kwa wawekezaji kuwekeza zaidi katika sekta ya viwanda. Kulingana naye, hiyo ndiyo njia bora ya kukuza uchumi na kuongeza nafasi za ajira kwa Wakenya. Akizungumza katika kongamano la wawekezaji Murang'a, Kang'ata amesema kuwa maafisa ama mataifa kumradhi yaliyoendelea yamepiga hatua kwa kutilia mkazo uwekezaji wa viwanda.
Excellencies, as we stand here,
We have opportunities for anyone wanting to do manufacturing. And the reason why we want to gravitate more into manufacturing is for several reasons. One, to create jobs. Worldwide, all countries that have prospered, all of them, they must first industrialize.
Na wakazi wa wadi ya Tinet katika eneo bunge la Kuresoi Kusini wameandamana wakilalamikia hali mbaya ya barabara ya Mwangati hadi kiwanda cha chai cha Chemusain. Wakazi hao waliokusanyika Kapkembu na kutembelea umbali wa kilomita kadhaa wanaishinikiza serikali kukarabati barabara hiyo ambayo ni muhimu kwa usafirishaji wa mazao ya kilimo. Wakazi hao wamelalamika kuwa bali na hasara ya mazao, hali hiyo imeathiri pia huduma za dharura.
Tunauliza huyu MP wetu naitwa Joseph Tonu, ni nini mbaya? Tulikukosea nini? Tulikuchagua asubuhi na mapema ndio ukakuwa MP yetu, na ilhali tunastuka saa hii tunabeba chai yetu na mgongo sababu barabara imeharibika. Kwa nini umeharibu maneno?
Tulishangaa juzi anakuja kusema ati tumuite harambee, atoe shilingi tuseme 10,000 ati tufunike shimo shimo ambazo zimeweza kuharibu magari zetu. So harambee hatufanyi.
Naam, tuangazie taarifa za michezo ambapo timu ya taifa ya soka kwa wasichana Harambee Starlets imeendelea kujiandaa kwa mechi ya ufunguzi ya mchuano wa CECAFA nchini Tanzania. Kina dada hao watafungua kampeni zake dhidi ya Burundi siku ya Jumapili uwanja wa Azam. Burundi walishinda mechi yao ya kwanza kwa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi Uganda siku ya Ijumaa. Mchuano huo unachezwa kwa mfumo wa mzunguko.
Training imekuwa poa sana. Tuko well prepared kuface hizo game ziko game za CECAFA. And nashukuru kwa hii opportunity nimepata, nitaweza kulearn a lot kutoka kwa macoach, maplayers na kila mtu.
Tumekuwa hapa for 2 days now. Training imekuwa poa, kila mtu amejipush na mi na feel kila mtu ako ready cause hii tizi tumekuwa nayo ya mwisho, kila mtu amejisukuma na feel tuko sawa na tuko ready for the tournament.
Naam, bila shaka timu hiyo inajiandaa. Wakati asubuhi ya leo pia vilevile naibu rais wa shirikisho la soka McDonald Mariga ameweza kupoteza mama yake mzazi. Kwa hiyo ni pole kwa familia ya kina Mariga, Victor Wanyama na wengineo.